Mke wangu, kwa nini hutaki kunielewa?
Kivipi?
Swala ibada
Kwani nimekwambiaje? Sio kama nitaswali, vuta subira nitaswali.
unaambiwa hivi, kullu yaumi yamdhi alaika ya ibnu adam qurbun likadamika min babil kabr, kila siku ambayo inapita juu yako ni kusogea kwa unyayo wako katika mlango wa kaburi. Ina maana kwamba kama umeandikiwa siku 16 za kuishi na wewe mpaka sasa umeishi siku 15, imebakia siku moja ufe.
Ina maana umeona mimi ndo akufa wewe haufi. Na watu wote huko hujaona ambaye haswali, umeona mimi tu.
Hao ni watu wengine, we ni mke wangu, mimi ni kiongozi wa dini.
Kwa hiyo
Itakuwaje kiongozi wa dini mke aswali?
sasa kama mimi siswali ndio. Kwani watu wananiona huko kama mimi siswali au naenda kuwaambia kwa mke wangu aswali, mke wangu aswali?
Haina maana mimi kutangaza.
Kumbe
Wewe si unakwenda kwenye vikoba na vikoba vyenu ni muda wa ibada, watu hawakuoni kama usali.
hapo kwenye vikoba. Huo muda unaosema mimi ni swali huo ndo muda wangu mie, kumbe wa kwenda kwenye vikoba. Haya nitajigawaje? Haya nikate sasa upande huu uende upande huu kaswali.
Unakosea sana. Wewe unanipenda kweli?
Sasa kupendana na mambo ya kuswali wapi na wapi?
Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema iwapo mke na mume watafanya ibada kwa pamoja duniani, watafufuliwa akhira wakiwa pamoja peponi. Wewe hupende kufufuliwa na mimi peponi?
Yaani wewe hapo kasoro yako wewe. Uvumilivu huna. Mangapi nimekufanyia? Mimi nilikuwa hivi hivi. Mambo yote ulinifanyia nimetimiza. Ila la kuswali wewe tu ndio hutaki kuelewa, hutaki kuelewa, hutaki kusikia. Kwa nini? Huna uvumilivu. Shehe mzima unawafundisha watu huko. Hivi swala la uvumilivu unawafundisha watu wakati wewe mwenyewe hujui utawafundisha. Ufundishaji. Nimekwambia nitaswali, nitaswali, vuta subira, nitaswali au sikii?
Sikia nikwambie, mimi sijakuita hapa kwa sababu ya malumbano. Wewe ni mke wangu. Tena nakupenda sana na unajua kabisa kama mimi nakupenda. Labda tu niseme mimi nakwenda, ila zingatia swala la ibada, ni swala muhimu sana kwako.
Amen. Wajina bora nilipokukuta.
Ehe.
Mwanzo mimi naomba kwenye kile kikoba mnitoe.
Kwa nini?
Sina hela sasa hivi, yani sina hela mwenzenu. Nitafungwa bure nije nibebewe vile kile kitivi cha yule bwana.
Mm.
Hey, sijui nishike wapi.
Hauna pesa vipi na kwa mume unaye? Una pesa vipi?
Yaani hapo kwenye mume kile kibabu kile kinipela.
Eh. Lakini si ndo mumeo?
Mume ndio lakini achana nayo bwana.
Eh, si ulikubali akakuoa? Haya.
Sasa nakwambia yule mume hapendi masuala ya vikoba.
Mm. Mhm.
Anachonambia yeye akitoka mke wangu swali, akiingia mke wangu hujaswali.
Mm. Mm.
Basi mtihani mgogoro mle ndani, hatuishi kuzozana kisa kuswali kuswali. Hela zenyewe hanipi.
Mm. Ye, swala swalani tu. Basi, anachojua yeye.
Ndio nakwambia yani bwana yule ni mtihani.
Na wewe kuswali hutaki.
Sasa nitaswalije mimi?
Mm.
Nadaiwa vikoba huko nitaswalije? Nawaza mimi nitapata wapi hela ya kupeleka kwenye vikoba? Unaniambia tena nitie uzu nikaswali.
Sasa nikwambie kitu. Manta hofu. Mimi nitaongea naye mume wako. Eh, nitazungumza naye mimi yule kwa kituo, atatoa pesa.
Kile kibabu.
Yaani usitoe kwa sababu sisi tutakutegemea ujue kwanza wewe sio mtata, mlipaji mzuri wa vikoba, yaani kila kitu uko sawa sawia. Ukitoka utatuadhirisha. Mimi nitazungumza naye, pesa yule atatoa.
Hey, Mungu wangu.
Eh, nitatengeneza jambo hilo, mwenyewe atakupa pesa. Eh, wala usijali, wala usitoke.
Na tena akinipa majina hayo.
Matatu.
Hey.
Wapenda pesa, weka mfuko wa suruali.
Ndo mambo ya mjini, pesa ndo kila kitu.
Wewe.
Uzingatie maokoto usahau.
Eh, ni kweli.
Sasa
Eh, pesa ndo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Namshukuru Mungu. Shemeji upo?
Nipo.
He, uonekani?
Nipo tena, si wajua tena wamama sie tukiingia pirika pirika zetu za hapa na pale, mara hivi mara vile mara huko za nyumbani sasa zikitubana, ndo hivyo tunakuwa hatuonekani.
Sawa sawa.
Mm.
Shemeji bwana, mimi nimefurahi kukutana na wewe hapa, japo si eneo rasmi sana.
Mm. Karibu nyumbani lakini.
Hapana shemeji, kwa sababu ilikuwa si rasmi kuja huko wala kuzungumza na wewe hapa, lakini kwa vile jambo lenyewe linahitaji uharaka, bora tuzungumze hapo hapo ili tuone namna gani utaweza kunisaidia.
Mm. Mm. Sawa.
Swala kubwa ni kuhusu rafiki yako, mdogo wako, wajina wako, kipenzi cha roho yako Muna.
Mm. Mm. Naam, naam.
Kidogo unaona kuna jambo tunapishana Kiswahili.
Lipi tena?
Muna kitu cha kwanza anafanya mengi mazuri kwangu, kwa hilo namsifu mashallah, lakini kuna jambo moja tunakwazana mimi na yeye, jambo la kiibada.
Mm, mashallah. Lipi hilo?
Subhanallah, hataki kuswali kabisa, na nimejaribu njia zote unazozifahamu wewe kuhusu yeye afanye ibada, nimekwama.
Mhm. Swala kwake mtihani.
Na ukimwambia akatai, nitaswali.
Nimezungumza naye hata mie pia kanambia swala hilo. Swala la ibada nikamuuliza kwa wewe upende kuswali? Ah, bado achana na masuala hayo kwanza sijui. Ah, haya, nikawa namsikiliza. Ehe. Kwa hiyo leta shemeji kwanza nikusikiliza.
Sasa mi jambo langu kubwa, labda kama una ushauri, tutumie njia gani ili yule aweze kufanya ibada, kwa sababu ni rafiki yako, inawezekana wewe unamfahamu kuliko ninavyomfahamu mimi.
Mm.
Ni rafiki yako pia, mimi namfahamu kwa upande kama wa mke na mume, na unaweza kama unamfahamu kama upande wa mdogo wako, mwanamke mwenzio pia.
Mm.
Kwa kama kuna njia yoyote tuweze kuitumia mke wangu wa swali, nitafurahi sana, kwani ndio shida yangu kubwa, mke wangu wa swali.
Mhm. Mhm. Ndio tujitahidi kati yangu mie na wewe. Fanyie tashwishi.
Tashwishi gani ambayo tutamfanyia hata swali, wakati njia zote nimejaribu, nimehaswali, hataki na akatai kama kawaida, nitaswali.
Mm. Ukimwambia nakupa pesa,
Hapana, sijawahi kujaribu hilo.
hebu jaribu hilo kwenye swala la pesa. Mwambie mke wangu ukiswali nitakupa pesa kila swala moja 1,000. Mm. Alafu uone kama atakubali au atakataa.
Unajua shemeji, hapo mimi nahofia kitu kimoja, ataanza kuswali kwa ajili ya pesa, itakuwa sio kwa ajili ya Mungu.
Mm. Ala. Mm. Ah, ah, atazoea. Mhm. Yaani ataenda vile ukimpa pesa, wampa pesa, wampa pesa, mwisho wa siku sasa akishazoea tayari wamwambia mama, inatosha. Pesa nilizokupa sasa zishatosheleza, kilichobaki sasa swali kwa ajili ya Mola wako. Usiswali kwa ajili ya pesa. Waonaje hilo shemeji?
Hilo naona kama limekaa.
Niweka vizuri eh? Basi fanya hivi.
Shemeji, mimi nikushukuru na ninaenda kulifanyia kazi leo.
Mm. Sawa.
Leo namaanisha leo.
Eh.
Maana naona haya mtaani.
Uh-huh.
Ustaz Chadai, mke wake vikoba, vikoba naye mambo ya ibada hakuna.
Kwa hiyo mpaka vikobani uko pia ajua kama haswali.
Subhanallah. Sasa muda wa swala ndo muda wa vikoba.
Ah, lipiza. Sasa ambia mimi nitalipiza baadaye.
Wapi bwana, watu wanajua, wanajua watu.
Ah.
Yeah. Sasa mimi mpaka naona aibu. Siku hizi darasa za swala sizitoi. Ijumaa nikisimama kwenye mimba, naona haya mwenyewe.
Mm. Ah, lakini hilo swala mimi mwenyewe pia nitamzingatia. Yaani nitajitahidi pia.
Basi
Wewe jitahidi kwa hivyo na mimi pia nitazidi kumsisitiza aswali. Eh.
mimi labda niseme shemeji, mimi nikwambie kitu.
Swala jambo la maana. Eh.
Hivi sasa ninavyotoka na kwenda namfanyia tashwishi hiyo ulionielekeza, alafu kesho nitakupa majibu.
Mm. Ndio. Sawa.
Mimi naomba niende shemeji.
Asante, asante shemeji yangu, asante.
Haya.
Swala tano ndiyo ngazi ya kupandia peponi, ataka tufanye kazi tuziswali kwa makini,
Swala tano ndo ngazi ya kupandia peponi, yataka tufanye kazi.
tuziswali kwa makini.
Mashallah.
Swala tano ndiyo ngazi ya kupandia peponi, ataka tufanye kazi tuziswali kwa makini,
Habibi.
Swala tano ndo ngazi ya kupandia peponi, yataka tufanye kazi.
Swali kwa makini, swala inokubalika isochanganywa mabaya, hiyo ndiyo itafika hata kulipa gharima. Sio swala ya mnafiki aswali ajionyesha, au kuficha maasi, karima hatoilipa. Maovu nayo ni mengi, nafsi nyingi.
Mke wangu, mashallah. Waarabu wanasema hani laki, hongera kwa hilo.
Nashukuru.
Jana umepiga vipindi vyote vitano asubuhi mpaka jioni. Na leo nilikuwa nakutazama ukapiga tena vitano.
Ulikuwa unaniona?
Allahu akbar. Napita hivi kufungua mlango. Allahu akbar.
Na swali taswa na swali sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera, hongera sana, hongera sana.
Ila sasa sawa, yote tuyaache. Zingatia maokoto.
Maokoto?
We hujui pesa.
Sasa pesa ya kula si nilikuachia?
Pesa ya kula? Mimi sizungumzi pesa ya kula, nishakula ndio nimeshiba hela yangu. Kwani tumeahidiana nini? Swala moja 1000.
Mke wangu bwana, acha maskhara bwana. Mlipaji wa ibada si unamjua? Mungu ndo mlipaji wa ibada na anakulipa thawabu.
Kwani alokaa pale kibarazani akaniambia kuswali yule Mungu? Si wewe?
Sasa pale kibarazani mimi nilikuwa nakupa tashwishi ya wewe kuingia katika ibada.
Hebu acha maneno yako bwana. Nisikwambia nataka hela yangu. Hii nini hujaelewa? Hiyo hii unaiandika, unaisoma, unaitaja.
Mlipaji wa ibada ni mimi Mungu.
Kwani alokaa pale akaniambia mambo ya kuswali afu umenikubaliana kabisa nitakupa 1000. Nani kasema? So wewe.
Ndo nakuuliza, mlipaji unamjua?
Nimeshakwambia habari za mlipaji unamjua, mimi sijui. Nataka hela yangu. Nishachukua majina matatu kule. Nataka hela ya watu nikatoe. Sasa usiniambie mambo sijui ya Mungu kafanya, Mungu kafanya. Huyo Mungu ndo ananipa hela mlangoni hapo asimame anipe hela.
Sasa hiyo pesa unayotaka ni kwa ajili ya swala au unataka pesa nikupe tu kwa ajili ya?
Na wewe umeniajiri, umesema mke wangu swali nitakulipa hela. Nimeswali kwa ajili nataka hela ya vikoba.
Kwa wewe ulikuwa na swali kwa ajili ya pesa.
Ndiyo, kumbe vipi?
Hii kali. Kweli wewe ni mke kigego.
Niwe kigego, niwe kigegula, hiyo yako baba. Nataka hela yangu. Nishamwambia yule dada niwekee nani majina matatu. Leo hii uniambia ati nini? Namwambia nini yule mtu wa watu leo?
Oh. Mimi labda nikwambie tu ukweli, pesa sina ya kukulipa wewe kwa ajili ya kuswali, kwa sababu mimi sio mlipaji. Mlipaji wa kweli ni Mungu. Wewe fanya ibada kwa ajili ya Allah. Ukifanya ibada kwa ajili ya pesa, amali yako inakuwa ni habaa manthura, ni vumbi tupu linalopeperuka. Sasa haina haja ya mimi kukulipa, mimi sio Mungu bwana.
Sasa kwa hiyo umenikomoa.
Mimi nimekukomoa kabisa.
Kwa taarifa yako sasa, nimekujua wewe mbahili, wewe hulipi, wewe tapeli. Sijatia udhu kwenye swala zote.
Hey.
Nimeswali bila kutia udhu. Unajua umenikomoa, sijakuja nikomoa, nimekukomoa wewe. Kama umeniona mke wako na swali, sijatia hata udhu, nikajua huyu tapeli. Niangalie na unisome na unielewe.
Kwa hiyo wewe unamkomoa nani sasa?
Wewe mbahili wewe ndio nimekukomesha. Eti swali swali swali, nimebinuka tu pale sijasoma alhamdu wala nini.
Haki ya Mungu nacheka kama mazuri. Mimi naomba niende, tusiharibiane siku.
Sijamaliza. Sijamaliza kabisa.
Una yapi tena mengine?
Na yapi? Ndio, yaani hivi unajua kwamba kuswali ni mazoezi. Na mimi sina kisukari ndio maana sijaenda kufanya mazoezi yako. Wanaofanya mazoezi yale ya kubinuka na kunyanyuka wale wenye visukari. Mimi sina kisukari.
Mimi sasa nikwambie, katika nyumba hii iwapo wewe kama utakuwa huswali utaondoka huko.
Hey, tena ndo nitashukuru haswa. Yaani kuolewa na wewe kibabu, niliolewa tu kwa huruma.
Nikwambie huruma yangu tu ndio umefanya mimi umeolewa na ni umenioa wewe. Ha, kuishi na wewe kwani mimi nataka? Na kuonea huruma tu na kustiri eti shehe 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 na shehe. We vipi bwana? Nendaga huko.